Sasa Rahabu, hapo ulipo jishike vizuri na kaa vizuri, kwa sababu nataka kupata taarifa njema kabisa kwamba leo umekuwa mshindi wetu wa zawadi ya nyumba mpya.
Kwanza nimekuwa surprise, yaani ni surprise kubwa.
Rahabu, mbona haulii?
Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi kama Vodacom M-Pesa. Tumetoka kumzawadia zawadi ya nyumba mshindi wetu, nyumba mpya kabisa ambayo iko full furnished, samani ambazo zinatoka GSM ambao ni partners wetu.
Kwa hiyo kama ulivyoambiwa na mkurugenzi kutoka M-Pesa ni kwamba umejishindia nyumba ambayo itakuwa na furniture au samani zote za ndani. Kwa hiyo sebleni, chumbani, garden, kila mahali. Hii ni ukweli. Vodacom pamoja na GSM tumeunganika pamoja na serikali iko hapa wanatusikia na media zote zinatusikia siku ya leo kwamba wewe Rahabu ndio mshindi wa nyumba ambayo imekuwa furnished kutoka GSM Home.
Sisi kwa niaba ya M-Pesa tungependa kukupongeza sana. Ushawahi kufikiria hata siku moja kama unaweza kushinda kitu chochote katika maisha yako?
Sijawahi, yaani ni kitu kikubwa, sijawahi kwa kweli kufikiria.
Uhakikishe leo bana, kabla hujawapa taarifa ndugu zako wao wamekaa, kwa sababu kama wewe tu sijui umeishikiliaje hapo ulipo.
Mimi kwanza niko njiani, yaani sijui niahirishe safari nirudi kwanza kwa
Bei au gharama za miamala zimeshuka. Kwa hiyo tunao encourage wateja wetu warudi waendelee kutumia M-Pesa kwa matumizi yao ya kila siku. Kwa hiyo sisi kama Vodacom tuna furaha kurudisha sehemu ya tunachokipata kwa wateja wetu, lakini pia kuwatia moyo waendelee kutumia M-Pesa. Kama nilivyosema, tozo zimepunguzwa, sisi tunasema miamala iendelee.